Karibu mpendwa mtazamaji, tusikilize tafakari ya neno la Mungu ikiwa leo ni Alhamisi. Na leo tunatafakari Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 10 aya ya 7 hadi ya 15. Mwinjili Mathayo sura ya 10 aya ya 7 hadi ya 15. Yesu aliwaambia mitume wake, katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure. Msichukue dhahabu wala fedha, wala mapesa mishipini mwenu, wala mkoba wa safari, wala kanzu mbili, wala viatu, wala fimbo, maana mtenda kazi astahili posho lake. Na mji wowote au kijiji chochote mtakachoingia, tafuteni ni nani humo aliye mtu mwaminifu, mkae kwake hata mtakapotoka. Nanyi mkiingia katika nyumba isalimuni, na nyumba ile ikistahili, amani yenu na iifikirie; la kwamba haistahili, amani yenu na iwarudie ninyi. Na mtu asipowakaribisha wala kuyasikiliza maneno yenu, mtokapo katika nyumba ile au mji ule, kung'uteni mavumbi ya miguuni mwenu. Amini nawaambia, itakuwa rahisi nchi ya Sodoma na Gomora kustahimili adhabu ya siku ya hukumu kuliko mji ule. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa mtazamaji, ufalme wa Mungu umekaribia. Ni tangazo ambalo Bwana wetu Yesu Kristo analisema kwetu sisi. Na sisi tufahamu ya kwamba Bwana wetu Yesu Kristo alipokuja hapa ulimwenguni alikuja na ajenda moja tu, na ajenda yake ilikuwa ni kutangaza ufalme wa Mungu. Na leo anasema ufalme wa Mungu umekaribia. Maana yake nini kwangu mimi? Tangazo hili, mwaliko huu wa Bwana wetu Yesu Kristo unanialika kuishi, kuhubiri na kushuhudia. Kuishi, kuhubiri na kushuhudia ufalme wa Mungu. Maana yake nini anaposisitiza juu ya kauli hii ya ufalme wa Mungu umekaribia? Hubirini mkisema ufalme wa Mungu umekaribia. Maana yake nini? Anataka kuniambia mimi na wewe ya kwamba Mkristo ni injili inayotembea. Mkristo ni injili inayoishi. Maisha yangu yanapaswa kuwa injili inayoonekana, inayodhihirika mbele za watu. Huko ndiko kutangaza ufalme wa Mungu. Pengine pale mahali pangu pa kazi ambapo ninafanya kazi, ninavyohusiana vizuri na wafanyakazi wenzangu, huko ndiko kutangaza ufalme wa Mungu. Katika familia yangu ninapoishi vizuri katika ndoa yangu, huko ndiko kutangaza ufalme wa Mungu. Pale ninapoishi vizuri katika jumuiya yangu, huko ndiko kutangaza ufalme wa Mungu. Hatuwezi tukasema tunatangaza ufalme wa Mungu, lakini tunaishi katika visa, tunaishi katika kisilani, tunaishi katika mambo ambayo pengine yanavunja na kuwakatisha tamaa watu wengine. Kutangaza ufalme wa Mungu, na Kristo anaposema ufalme wa Mungu umekaribia, maana yake sisi sasa tuache njia zetu zote zilizokuwa ambazo ni mbaya na tumrudie yeye na kufanyika kuwa ni injili, kufanyika kuwa ni habari njema kwa yeyote ambaye anatuona, kwa yeyote ambaye tunakutana naye aweze kuonja na kupata nuru kutoka kwenu. Na Yesu Kristo anaposema pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, anataka kutuambia nini? Je, tufanye jitihada ya kwenda kutafuta watu waliofariki, watu waliokufa, tuanze kuwafufua? Hapana, sisi tunayo namna nyingine bora ya kuweza kufanya katika nyakati zetu hizi na katika mazingira yetu hii. Maana yake nini? Bwana wetu Yesu Kristo anatuambia leo tunaweza kuwafariji wale ambao wamevunjika moyo kwa sababu mbalimbali za kimaisha, ugumu wa maisha, pengine msongo wa mawazo. Tunapowafariji ndipo hapo ambapo tunatangaza ufalme wa Mungu. Kumbe pale ambapo ninajitahidi kuwafariji hawa ambao wamevunjika moyo na kutokuwa sababu ya watu kuvunjika moyo ama kukata tamaa, hapo ninatangaza ufalme wa Mungu, na hapo ndipo ninadhihirisha kwamba ufalme wa Mungu umekaribia, na hawa ambao wamevunjika moyo wanaonja ya kwamba ufalme wa Mungu ni kweli wamekutana nao kupitia mimi. Nijiulize, je, mimi ni injili inayoishi?
Ni injili inayotembea ama nimekuwa sababu ya kuagiza kwa watu wengine? Lakini pia kutangaza na kuhubiri ufalme wa Mungu katika nyakati zangu za leo, maana yake kuwasamehe wale ambao wamenikosea. Mpendwa mtazamaji, nijiulize, je, bado kuna watu ambao nimewashikilia na kuwabeba ndani ya moyo wangu? Kama kuna watu ambao bado nimewabeba na kuwashikilia katika moyo wangu, ninashindwa kwa sababu ya kutoa msamaha, ninashindwa kwa sababu ya kuwa mpatanishi, nifahamu ya kwamba mimi siishi katika ufalme wa Mungu, ninaishi katika ufalme wa Shetani. Lakini pia kutangaza ufalme wa Mungu kwa maanisha kuwatembelea wagonjwa na kuwafariji wale ambao ni wagonjwa. Huko ndiko kutangaza ufalme wa Mungu. Lakini pia Bwana wetu Yesu Kristo anaposema ufalme wa Mungu umekaribia, na anapotuambia ya kwamba mmepewa bure, toweni bure, anataka kutuambia nini? Bwana wetu Yesu Kristo anataka kunikumbusha na anataka kutukumbusha ya kwamba sisi kila tulicho nacho kinatoka kwa Mungu. Kila tulicho nacho ni zawadi kutoka kwake. Vipaji vyetu, uwezo wetu, maarifa yetu, kila kitu tulicho nacho tumepewa kutoka kwa Mungu. Na kama tunafahamu ya kwamba tumepewa kutoka kwa Mungu, basi hatuna budi ya kutoa bure kwa watu wengine. Maana yake nini? Tufunge safari ya kujinasua na kujitoa katika hali yetu ya ubinafsi. Badala yake tufunge safari ya kukunjua mikono yetu kwa wale ambao hawanacho. Huko ndiko kutoa bure kile ambacho na sisi tumepewa bure, kushirikishana neema ambazo Mwenyezi Mungu ametupatia kutumia vipaji vyetu hivi. Huko ndiko kutangaza ufalme wa Mungu kwa watu wengine, na wao wasikie na kuonja matunda hayo ambayo mimi nimeyapata kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa maneno mengine tungesema toeni bure. Anatualika kwamba katika ulimwengu huu ambao umegubikwa na ubinafsi, sisi tujitahidi kuonesha uso wa ukarimu. Kila mmoja tunayekutana naye aonje ukarimu kutoka kwetu na atambue ya kwamba kweli sisi ni wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo anaposema msichukue fedha wala dhahabu, anataka kutukumbusha nini katika sehemu hii ya Injili? Bwana wetu Yesu Kristo anataka kutukumbusha ya kwamba maisha yetu yote yanapaswa kumtegemea yeye Mwenyezi Mungu na si kuwekeza katika mali, na tukaona kwamba usalama wa maisha yetu upo katika mali. Na Yesu hachukui mali, hachukui mali. Badala yake anataka kunikumbusha kwamba usalama wangu na ulinzi wangu haupatikani katika mali peke yake, badala yake katika kumtegemea Mungu, katika kulitegemea neno la Mungu katika maisha yangu. Hapo ndipo ambapo ninakuwa salama na ulinzi wa kweli unapatikana kutoka kwake. Lakini pia Bwana wetu Yesu Kristo anaposema wakiwakataa kung'uteni miguu yenu, anataka kutuambia nini? Bwana wetu Yesu Kristo anataka kutukumbusha ya kwamba katika safari ya maisha yetu ya kufanya utume, lakini hata katika maisha yetu ya kila siku, kusamehe na kuendelea mbele ni ishara ya ukomavu wa kiroho. Kumbe mtu anaonesha ukomavu wake wa kiroho, ukomavu wake wa ufuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo pale ambapo anakosewa, lakini katika yale makosa habaki katika manunguniko, habaki katika kubeba, badala yake anasamehe na kusonga mbele. Huo ndio ukomavu wa maisha ya kiroho na huo ndio ukomavu wa mtu yule ambaye amejitanabaisha kama mfuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tuombe neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, tuombe neema ya Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Daima tuwe watu ambao ni injili inayotembea. Yeyote anayetukuta, yeyote tunayekutana naye aweze kuonja furaha ya injili hiyo ambayo tumerithi kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Apende kuwabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.